Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Nashukuru Mungu tumefika salama hapa kwenye kikao cha mechi. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumerudi salama kutoka ambapo tulikuwa, japo tumefika usiku, tulipata siku moja ya jana kulikava kidogo kwa sababu tulipotoka ni mbali sana, na siku ya leo kujaribu kuona jinsi miili ya wachezaji itakuwa, lakini tunashukuru Mungu tuko salama pia. Maandalizi kiujumla yako vizuri, naamini kwamba tulikuwa hatuna vitu vingi kwa hizi siku ambazo tumefika Dar es Salaam. Tujitahidi tuweza kukava kule ambapo tulikuwa na siku nyingi, tujitahidi kidogo kuweka vijana vizuri. Kwa wachezaji kiujumla wako salama, kasoro wachezaji watatu ambao wanaweza kuwa hawapo ama wawili. Lakini tunasubiri ripoti ya mwisho ya dokta. Kwa wale ambao walipata majeruhi kwenye zile mechi, mmoja wapo amerejea, kwa wawili bado wameanza mazoezi kidogo kidogo. Kimaandalizi tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa nyumbani, lakini ni mchezo mmoja mgumu. Kujaribu kuangalia kwa sasa Dodoma Jiji jinsi ilivyo na jinsi ambavyo inakwenda, ina muendelezo mzuri sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na mara ya mwisho tulicheza kwao wakatufunga goli 1-0. Lakini ile ilipita. Kwa sasa ni mechi nyingine ambayo inabaki jina, lakini mechi ni nyingine. Tunaamini kabisa itakuwa ni mchezo mgumu kwa maana jinsi ambavyo wao walimaliza mchezo ambao ulikwisha, walikuwa wako kwenye momentum nzuri, japokuwa waliweza kupoteza, lakini walikuwa vizuri sana. Kwa hiyo tuna tahadhari hizo zote, wachezaji pamoja na staff, na kujua jinsi gani ambavyo tutumike. Jaribu kuangalia kwa sasa Dodoma inaenda ina improve vitu vingi sana, ina vitu vingi ambavyo vizuri, ina wachezaji ambao anytime wanaweza wakakuzuru. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hilo angalizo katika maeneo yote, kwa maana ya ulinzi pamoja na midfield pamoja na kuattack. Wakati hatuna mpira how to defending, wakati tuna mpira how to attack. Lakini tukiwa na uangalizo wa maana wa mpinzani ambao tunacheza, kwa maana tunamheshimu, tunajua kabisa atakuwa na plani ya jinsi gani ambavyo atatumika. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze tuwe salama kwa siku ya kesho ili tuweze kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini matokeo mazuri hayaji kama hatujajitoa, kwa maana staff pamoja na wachezaji, na kujua nini ambacho tufanye tukiwa nyumbani, kama jinsi ambavyo wenzetu wakiwa majumbani kwao wanaweza kupambana, wanaweza kupata point. Lakini ni mchezo mmoja mgumu sana ambao tunakwenda kucheza. Ukijaribu kuangalia kwa position, si Dodoma alipo na sisi tulipo, ni mechi ngumu ngumu sana kucheza na mtu ambaye anakuwa yuko chini yako.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali.
Maana haiwezi kuwa goli mpaka kuwa na mistake. Hata wenye ambao tunawafunga sio kwamba hawako vizuri kiulinzi, hapana, wako vizuri, lakini tunaweza tukapata nafasi. Pia hivyo hivyo sisi kwetu, nimetoka kusema hapa nyuma, tunacheza na timu ambayo iko vizuri, hasa watu wao wa mbele. For any time ukifanya mistake kwa timu zote, sio Dodoma tu, ukifanya mistake wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanaweza kuwa ya individual yakatukosi kwenye timu, au inaweza kuwa ni makosa ya timu. Sasa ni sisi walimu kuangalia kama ni kosa la mchezaji la mwenyewe peke yake, jinsi gani tuweze kuongea naye. Lakini kama ni kosa la timu, ina maana hiyo sasa inabidi tu correct timu nzima, kwa maana tusiruhusu, na kama tunafunga basi tufunge zaidi ya haya. Naamini kabisa tutakwenda tuna improve siku hadi siku. Tunaweza tukalitoa tatizo hilo. Hatuwezi kulitoa bila kuona jinsi gani tunacheza na jinsi gani ambavyo tunaweza tukazuia, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaattack. Hatuna wastani mbaya sana, kwa maana tumeruhusu goli 5 au tumefunga goli 5. Sio nani sana, lakini jaribu kuangalia tunahitaji tulitoe hilo, jinsi gani tunafanya, tunakaa chini kwenye board pamoja na wachezaji, jinsi gani ambavyo tuweze kudefend na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaattack more than vile ambavyo tunafanya. Kwa hiyo tunalijua kabisa hilo na lipo vichwani mwetu walimu pamoja na wachezaji.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687 71.
7190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.